Leo hii inapita neema katika uso wako, katika masikio yako, ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Anakuita leo, anakuita sasa. Yawezekana tunaonekana ni wapiga kelele wengi, lakini hii ni neema inapita mbele yako. Wapo ambao walitamani kuwa nayo, lakini waliikosa. Neema hii imekufikia leo na kutaka utubu na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkiri leo hii Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe utaupokea uzima wa milele, nawe hukumu haitakuwa juu yako. Yohana sura ya 3:16 inasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Leo hii ndugu yangu, unaitwa kumwamini Yesu Kristo, nawe shida zako zote zitaondolewa. Mungu atakufutia dhambi zako. Leo hii utaandikwa katika kitabu cha mbinguni, utapokea uzima wa milele katika siku hii ya leo. Umepewa neema leo hii ya kumwamini Yesu Kristo. Narudia kusema wapo ambao walitamani kuwa nayo lakini waliikosa. Lakini leo hii umepata uhai, umepata masikio, amekupa afya ya kusikia habari njema juu ya ujio wake Yesu Kristo ambaye anakupenda, ambaye leo hii anakuita utubu na kumwamini yeye. Nawe mambo yako yatakuwa sawa, maisha yako yatakuwa sawa. Unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo. Mpendo, unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo. Unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo. Yawezekana ikawa ni makelele katika biashara yako, katika maisha yako, katika harakati zako, ila ni habari njema katika maisha yako ya kwamba leo hii umepewa neema ya kusikia habari njema na iletayo wokovu, nayo ni kumwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zako. Haijalishi ni mangapi, haijalishi umefanya nini, ila leo hii unapokea neema ya kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yawezekana ikawa ni makelele, ila leo hii ni neema kwako, kwa maana wapo waliotamani kusikia ila wakaikosa neema hii. Unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo. Unaitwa leo hii kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe utapokea uzima wa milele, nawe utapokea amani iliyo zaidi ya walimwengu. Unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo,
Tunasemaje? Hatuachi hela,
nayo ni habari njema iletayo wokovu, kumpokea na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
overlock.
Mungu aliupenda ulimwengu hata alipoona umepotea, hata alipoona wanadamu hawana tena nafasi ya kusogea mbele zake, akamtuma mwanaye afe kwa ajili ya dhambi zako, naye huyo ni Yesu Kristo. Na yeye leo anakuita mpendwa, umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ushindi leo utapatikana katika maisha yako ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumwamini yeye. Yesu leo hii amekupa neema hii ya kusikia neno lake ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu na kumtoa Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naye Yesu Kristo anakuita leo umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na atakubadilisha leo hii, atakufanya kuwa mpya leo hii. Nayo ni ahadi yake kukupa uzima wa milele utakapoishi kwa kumwamini yeye. Yawezekana umekuwa ukisikia kwamba kuacha pombe ndiyo solution. Yawezekana umesikia kwamba kuacha wizi ndiyo solution, lakini nakwambia leo hii unaweza ukaacha yote na mbingu usiione, kwa sababu Yesu Kristo kumwamini ndiyo kuleta wokovu. Kumwamini Yesu Kristo ndiyo kupokea wokovu na si kutenda mambo kwa haki yetu wenyewe, kwa sababu tangu kipindi alipokufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, mbingu haipatikani tena kwa haki zetu wenyewe, ila inapatikana kwa kumwamini yeye Yesu Kristo. Leo hii anakuita kumwamini yeye.
Leo hii anakuita kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upokee uzima wa milele, ili hukumu iondoke juu yako. Biblia inasema Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yawezekana ni makelele masikioni mwako, lakini leo hii ni neema imekujia ya kutaka umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo hii unaomba kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wapo ambao walitamani kusikia jumbe hii kabla ya kuondoka kwao duniani, lakini waliikosa hii neema. Mungu amekupa uhai wa kuifikia siku hii ya leo ili uweze kupata habari njema ya wokovu, nayo ni kumwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuita leo hii umwamini, nao utapata uzima wa milele na wokovu. Yesu Kristo anakuita leo hii umwamini, nao utapata uzima wa milele na wokovu. Utapata amani katika maisha yako, utapata ushindi katika maisha yako, utapokea kila jema waliloahidiwa wana wa Mungu, kwa maana imeandikwa katika Yohana sura ya 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Juu ya uzima huo wa milele leo hii unaitwa kumwamini Yesu Kristo ili upokee katika maisha yako. Kamera mali sawa.
Sala hii niendelee nayo toka jana,
Unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako.
tulishaanza sababu kwanza katika yale mambo yanayofungua Uislamu.
Wanadamu walipoteza muungano na Mungu.
Sema jambo la kwanza, tauhidullahi taala, ni kumpokesha Allah mtukufu.
Wanadamu walipoteza muungano na Mungu baada ya Adam na Hawa kutokumtii Mungu, na shetani akachukua mamlaka juu ya maisha na mwili wa mwanadamu.
Hivyo jana tukasia vipengele ambavyo tutaka kujua.
Lakini Yesu Kristo akazaliwa mtu afe kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zetu.
Ushirikina walikataa min al-kuffar,
Huyu Yesu Kristo leo hii anakuita muamini ili upokee uzima wa milele.
shirikina
Yawezekana ni makelele katika masikio yako, lakini wapo waliotamani kuisikia habari hii njema iletayo wokovu, amani na uzima wa milele.
ndicho
Leo hii unatangaziwa kumwamini huyu Yesu Kristo abadilishe maisha yako, akupe upya wa maisha yako, akupe neema itakayokupa utajiri, wokovu na maisha yajayo furaha. Yesu leo hii anakuita, anakuita akubadilishe kutoka katika uovu wa dunia. Yesu leo hii anakuita, anakuita vile ulivyo, akubadilishe. Yesu leo hii anakuita, anakuita akubadilishe, anakuita akufanye kuwa mpya. Anakuita huyu Yesu akupe badiliko la maisha. Anakuita huyu Yesu utoke katika vifungo vya familia, vya koo, maisha ambayo ameishi babu zako hata leo. Anakuita huyu Yesu akubadilishe leo sasa, kwa maana wokovu ni sasa na si baadaye. Kijana mwenzangu, baba, kaka, dada, unaitwa leo hii na Yesu Kristo umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nao utapokea uzima wa milele. Haina haja ya kuendelea tena kuamini juu ya miungu. Hauhitajiki tena kuabudu masanamu. Hauhitajiki tena kumwabudu mtu mwenzako, kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya ushindi wako. Na utakapomwamini leo hii, anasema ukikaa ndani yake, omba lolote utakalo, naye anatoa. Kwa kumwamini na kukaa ndani ya neno lake. Basi leo hii unaitwa kumwamini yeye aitwaye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haijalishi muda. Kuna watu wanasema nitaokoka nikizeeka, lakini Yesu anakuita leo. Bila yeye ni kuipata hukumu.
Unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo. Kwema. Unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana hata kumtuma Yesu Kristo kufa kwa ajili yako, kufa kwa ajili ya dhambi zako, ili kwa neema tuweze kuiona mbingu, kwa neema tuweze kuona uzima wa milele, kwa neema tuweze kukaa katika paradiso ya Mungu, kwa neema tuweze kuiona Yerusalemu mpya. Leo hii Yesu anakuita umfuate, upokee wokovu, upokee ushindi katika maisha yako. Yesu Kristo anakuita leo hii. Yesu Kristo anakuita leo hii mpendwa, kwa maana mwisho wa dunia nao amekaribia. Yesu Kristo anakuita leo hii. Neno la Mungu linasema Mungu aliupenda ulimwengu hata kumtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima huo wa milele unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo tu. Na unaitwa leo hii kumwamini huyu Yesu. Nao umepata neema leo hii ya kumwamini huyu Yesu. Umepata neema leo hii ya kumwamini huyu Yesu Kristo, ili maisha yasiyo ya mahangaiko, yasiyo ya kutafuta haki, ila ya kutembea katika neema. Leo hii unaitwa kumwamini Yesu Kristo na kuiondoka hukumu ya dhambi, kwa maana wale wote waliomwamini yeye hawana tena hukumu juu ya dhambi zao. Wale wote walioamua kuishi ndani yake yeye hawana hukumu tena katika dhambi, kwa maana ukija kwake anakufanya kuwa mpya wa maisha yako. Unaitwa leo hii kumtumikia Yesu Kristo. Unaitwa leo hii kumwamini huyu Yesu Kristo, kwa maana alikufa kwa ajili ya dhambi zako mpendwa. Unaitwa leo hii kumwamini Yesu Kristo